Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea habari kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vimejitokeza, vitu ambavyo amevizungumza huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy, na kwa namna moja au nyingine tunaweza kusema kwamba ni mambo fulani hivi ya kusikitisha kidogo. Kusema tu ule ukweli ni vitu ambavyo vinasikitisha, na Harmonize amerekodi hii video kwa mujibu wa yeye mwenyewe tulivyomsikia katika hii video, inasemekana kwamba amerekodi akiwa amelewa. Amesema kabisa kwamba "I just want to record this while I'm drunk." Umeona? Lakini inatakiwa utulize akili ili uweze kusikia maneno ambayo alikuwa anayatamka, kwa sababu ukienda haraka haraka huwezi ukamsikia kiurahisi. Lakini basically ni kwamba Konde alikuwa anataka, amesema kwamba anarekodi hii video akiwa amelewa. Sasa alichokizungumza kipindi amelewa ndo nataka nikufafanulie sasa kiundani kuwa nami. Hebu kwanza msikilize hapa alichokisema. Sikiza kwa makini.
I just wanna do with you. I'm drunk. I'm drunk as fuck.
Umeona? Anasema kwamba nataka ni rekodi hii video nikiwa nimelewa na nimelewa kupitiliza.
I just wanna do with you. I'm drunk. I'm drunk as fuck.
Yeah. So Harmonize bwana amerekodi hii video akiwa amelewa na ameongelea baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kwa sasa hivi katika maisha yake, na kwa kifupi ni kwamba wanasemaga kwamba ukiwa umelewa bwana huwezi kupretend. Mara nyingi huwaga unajikuta tu umebasti, umezungumza ukweli, na inavyosemekana ni kama vile Harmonize ameamua azungumze ukweli ambao unaendelea kwa sasa hivi katika maisha yake. Konde bwana, inaonekana wazi kabisa kwamba bado yuko single. Umeona kile kitu issue ambayo tulikuwa tunaiona huko mitandaoni akiwa yuko very close na ABIGAL Chams bwana, inawezekana ikawa ni kiki tu kwa ajili ya kuja kurelease ngoma hivi karibuni, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba Harmonize bwana ana mpango wa kuachia kazi mpya na ABIGAL, na ndio maana kuna mpaka video ambazo zimewaonyesha wakiwa wako studio, kuna video ambazo zinaonyesha wakiwa wanafanya mazoezi, wanaimba pamoja wakiwa kwenye gari na vitu vingine kama hivyo. Lakini ili hiyo project ambayo wanataka kuitoa iweze kwenda, wameona kwamba lazima watengeneze tension, watengeneze chemistry, watengeneze mitandao iwafuatilie kwa karibu zaidi, kwa sababu hiyo inaonyesha kwamba itasaidia sana kupushi kazi yao ikitoka. Kwa hiyo kwa kifupi inaonyesha kabisa wazi kwamba huyu Harmonize bwana yuko very close na ABIGAL kwa ajili ya kazi, lakini kama unavyoelewa sio kitu kibaya wakaonyesha kama vile wapo katika mahusiano kwa ajili ya kutrendi mambo yaweze kwenda. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba kuna project ambayo inakuja, na hii ni kutokana na hiki kipande cha video ambacho amekirekodi Harmonize, ambacho kimeonyesha kabisa kwamba mtu ambaye ukituliza akili unaweza ukaelewa kabisa kwamba Harmonize bado yuko single, na issue ya maisha ya usingle Harmonize anaonyeshaga kwamba uoga inamtesa, na hata hii video inaonyesha kwamba bado anateseka na maisha hayo ya kuwa single. Ni kwamba Harmonize bwana katika hii video ameelezea kwamba yuko very lonely. Sasa anakuwaje lonely wakati alisema kwamba yuko na girlfriend? Umeona, yani ukifikiria tu kwa haraka haraka, anasemaje Harmonize kwamba yuko mpweke wakati ana mchumba? Inakuwaje? Kwa sababu huwezi ukawa mpweke kama mtu uko kwenye relationship. Kipindi kile wakati yuko na Posh Queen hatukuwa tunamuona akiposti kwamba labda eti yuko na upweke. Kipindi yuko na Kajala hajawahi kuposti Harmonize akisema kwamba eti yuko na upweke, lakini kipindi chote ambacho yuko single huaga analalamika sana kwamba najisikia upweke, napata tabu, natamani ningekuwa na mtu, nataka kuoa, sasa hivi nikipata mwanamke lazima nitaoa, nitamuoa, nataka nipate mtoto na vitu vingine kama hivyo. Ukiona Harmonize anaposti hizo issue, ujue kabisa kwamba yuko single. Sasa hii video nayo pia imepita mule mule, Harmonize ameelezea kwamba yuko very lonely na akaimba kabisa na wimbo wa Asake Lonely at the Top. Wimbo ambao unazungumzia mambo ya upweke, na kuna pages zimekuja kuripoti zikiwa zinasema kwamba Harmonize anaonyesha kuchoshwa na maisha yake ya upweke. Sasa anachoshwaje wakati juzi tumemwona yuko na ABIGAL na akatangaza kwamba ni mpenzi wake, ni mkewe kabisa, amesema kwamba ni wife. Je, kuna nini hapa kinaendelea? Yani amekuwa kidogo haeleweki. Kuna muda anasema kwamba yuko na mkewe ABIGAL, kuna muda anasema kwamba maisha yake ni very lonely, sasa hivi anateseka, yuko na upweke. Kwa hiyo ukiconclude kama mtu mzima unaelewa kabisa kwamba Harmonize hawezi kudate na ABIGAL kwa sababu ABIGAL hayuko na shepu. ABIGAL pia hawezi akadate na mtu kama Harmonize. ABIGAL anaonekana kama vile anaogopaga watu ambao umri umeenda, anatamani kudate na wavulana wenzie wadogo wadogo. So hii issue inaonyesha kwamba relationship ya Harmonize na ABIGAL haipo na Harmonize bado anateseka na usingle boy.
So hebu sikiliza hii video mwanzo mpaka mwisho, umsikilize mwenyewe Harmonize alichokizungumza, alafu nitakuripotia baadhi ya pages zilivyoripoti kuhusiana na hii habari na maoni ya wadau mbalimbali.
I just wanna be with you. I'm drunk. I'm drunk as fuck. This is what makes me so happy though. Lonely life, lonely on the tour, lonely, lonely, lonely. You on my mind, my Ne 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 particular, eh eh. I'm so fucking lit, man. Crazy. I just wanna be with you. I'm drunk. I'm drunk.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na hapa bwana, kuna baadhi ya pages zimeripoti kama nilivyokuambia hapo awali. Kwa mfano hapa kuna page ya kusema haya maisha ya Harmonize, anaeleza kwamba yuko na upweke. Wakaelezea hapa bwana, Harmonize single boy anajaribu kufurahia maisha yake akiwa nyumbani kwake, na anasema kwamba akiwa anajisikia kulewa, kitu anachopendelea zaidi kufanya kwa sasa hivi ni kuogelea. Hapo anaogelea zake huku akiimba wimbo wa Asake Lonely at the Top. Ni muda sasa wa Makonde kuingia kwenye mahusiano kwa sababu mambo ya kuwa single sio vitu vyake kabisa. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya hizo habari kusambaa na hiyo video vile vile kutrend huko mitandaoni. Imani Muhammad anasema kwamba bwana, kila kukicha jambo jipya, kwa sababu kwamba single boy mpumbavu kabisa, kwa sababu bwana atakoma na hata na hataji. Haya bwana. Okay, siwezi kusoma hiyo comment kuimalizia. Kuna mtu mwingine hapa sema bwana, mimi ni shabiki yako, lakini hiyo bleach bwana, kiukweli haijawahi kukupenda. Kwa mtu anasema bwana, mjomba, mbona wanakukimbia hawa wanawake kaka, una matatizo gani? Kwa mtu anasema bwana, Harmonize anateseka na mapenzi kama mimi kumbe. Umeona bwana. So it is what it is. Kwa kifupi ni kwamba Konde analalamika bwana yuko single. Kwa mtu kwamba bwana, oya mwamba akinyoa huwaga ananoga zaidi kuliko huu ujinga aliyofanya kichwani. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba huyu dogo jau. So kwa kifupi ni kwamba kuna baadhi ya watu wamekuja hapa wamesuggest kwamba hii style ya nywele bwana Konde hajapendeza, ni bora angekuwa na ile ile low cut. Huwaga anapigaga panki fulani hivi na huwaga apakagi marangi anakuwaga very normal and good looking, lakini kwa this time around kusokota manywele ya Asake kwa ajili ya kumimpress ABIGAL, watu wengi sana hawajapenda hiyo style. So ukiwa kama mdau, turudi kwenye point ambayo tulikuwa tunaizungumza hapo awali. Hebu tuambie, unahisi kwamba Harmonize yuko single au yuko na ABIGAL kwenye mapenzi? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.